Uko sawa kidogo?
Hapana, ila nahisi kichwa kinaniuma sana.
Samahani. Naomba nisamehe. Kwani sikutarajia kitu kitokee. Naomba nisamehe.
Sawa.
Usije ukaona labda ni makusudi. Sababu kila mwanadamu huwa anatembea kichwani kwake na mawazo. Kwa hiyo usije kama bado nimekudharau au nini, hapana.
Haina shida, mimi nimekusamehe. Ila nilikuwa naulizia kwa Mzee Kinazi. Vipi unapafahamu?
Kwa Mzee Kinazi yupi? Kwa Mzee Kinazi wako wawili. Kuna ule wa juu na wa chini. Sasa sijajua ni yupi ambao unamuulizia.
Ni ule ni sio mrefu, ni mweupe hivi.
Okay. Huyu Mzee Kinazi anakaa hapa hapo nyuma hapo. Taa kwanza wa kwanza wa pili. Kwa chini pale kuna minazi mingi hapo hapo.
Basi sawa, haina shida.
Sawa.
Nashukuru kwa kunielekeza.
Sawa. Uko sawa lakini?
Niko sawa.
Kabisa. Samahani lakini.
Usijali.
Samahani.
Sawa.
Wifi. Unajua lile jambo tulikuwa tunalisubiria sasa limeshatimia. Mwanangu ameshafika.
Amefika?
Ndiyo wifi.
Usiniambie wifi yangu. Imekuwa heri sana.
Tena nikaona nisichelewe, nije haraka haraka nikujulishe wifi yangu.
Sasa fanya mpango aje Kilingeni, kwa sababu sitokubali mimi nitolewe kafara. Amekuja muda muafaka.
Ila wifi, kumwambia yule binti inakuwa mtihani kwa sababu si unajua mazingira yake alokulia ya mjini na mambo haya yeye hayaamini.
Yaani hapo hamna changamoto yoyote. Yaani wewe jitahidi mlete Kilingeni, tunamaliza kila kitu. Ifi yako mlete.
Basi sawa, nitajitahidi kadri iwezekanavyo wifi yangu.
Basi sawa, fanya haraka we mlete.
Haya.
Haya.
Basi sawa, baadaye basi.
Haya, poa wifi yangu.
Haya wifi yangu.
Haya.
Binti nyoka, binti nyoka, binti nyoka, nyoka. Binti.
Hey, shoga yangu, mbona umekuwa mzuri hivi jamani? Ha! Yani ulivyotakata umependeza kama msanii wa mbele huyo anamuita Nicki Minaj. Hey. Umejua kuua. Unajua nini? Natamani na mimi ningekuwa kama wewe hivyo, ningekuwa mzuri kama hivyo Igi. Ai, umenoga. Basi nipeleke na mimi mjini.
Sasa shoga yangu, labda nikwambie kitu kimoja. Kwanza nilikuwa na ubuyu umenikaa hapa. Yaani nikasema tena nilikuwa naona kuchelewa kuonana na wewe. Nikupe ubuyu shoga yangu huko mjini. Hapa unaponiona, unavyoniona kupendeza hivi.
Ah, mambo lele lele.
Hey. Shoga yangu nimelipata sponsor hiyo. Tena Mchina. Bibi, yani hivi unavyoniona napendeza hivi. Yaani hiyo ndo kila kitu. Afu sasa hivi pesa sio shida zangu. Bibi ananimwagia miela. Bibi ndo maana anaona nawili. Ananimwagia minoti mpaka nachanganikiwa.
Yaani ulivyo kama mwigizaji yule dada muita Lusengo. Ah! Shoga yangu umeua.
Na hilo swala lako la kwenda mjini usijali. Nikiondoka lazima tunaondoka wote. Tena hivyo ulivyokuwa mzuri, ulivyokuwa piskali. Yaani mimi nikajua nikirudi nitakukuta umefubaa.
Chape na 5,000 kwanza.
Ah, 5,000.
Chape na 5,000 hapo.
Sio shida zangu shoga yangu.
Niamini kweli kweli sio shida zako.
Kwa hiyo wewe ndio umeona 5,000 hela nyingi sana. Sasa wewe umetaka 5,000, mimi nakupa zaidi ya 5,000.
Wewe Queen wewe. Wewe 10,000 lakini.
10,000. Sasa basi, yani sio 10,000 tu. Utapata zaidi ya hiyo. Nishakwambia kwenye kipengele cha pesa. Yaani hapo nimekuonyesha tu hela tu.
Queen.
Yaani utafurahi tena utaenjoy. Ili ujue nimekuja kivingine na sio Queen yule wa muda ule. Sijui umenielewa? Wewe mwenyewe nadhani unaniona. Ukitaka mambo mazuri zaidi, baadaye ukija nyumbani kila kitu tena na ubuyu wa kutosha zaidi ya huu.
Sasa na mimi nataka unipe nguo. Najua hapo umekuja na nguo lele lele. Na nataka unipe vinguo mama, nibadilishe mazingira.
Ha?
Viwala na mimi kidogo mjini hapa nimebadilika, si shoga yangu kaja.
Kuhusu viwalo shogangu sijali. Baadaye njoo uchukue kila kitu, viwalo, sijui nini. Haya mawigi nimekuja nayo kama yote nakwambia. Yaani sijui nini, yani nguo za mjini zote unazoziona wewe za kisasa ambazo zimeingia. Nimekuja nazo.
Sio mambo ya baadaye. Acha nikusindikize kwanza, tuendelee kuongea mengi.
Binti nyoka, binti nyoka, binti nyoka, nyoka. Eti bila bibi na babu nisingekuwa hivi. Leo wamekuwa maadui zangu kisa wazazi wangu. Bibi na babu hawakumtaka baba we.
Mume wangu, nimetoka kukutana na wifi na kumpa taarifa kwamba binti yetu ameshafika. Ila alichoniambia natakiwa nimpeleke mtoto kilingeni, na unafahamu mazingira ya yule mtoto. Queen mazingira yake ni ya mjini. Atanielewa kweli?
Wangu. Mbona swala jepesi sana hili? Huyu ni binti yetu na sisi ndo wazazi wake. Ongea naye kwa kina zaidi, atakuelewa tu. Haina haja ya kumuogopa. Mtoto ni mtoto.
Ninachofia mume wangu nafahamu. Binti yetu amekulia sana kwenye mazingira ya mjini na kumuelekeza kwenye mambo haya ya ushirikina. Atayapokeaje unadhani? Unafikiri atayapokeaje? Alafu mimi naona ni mapema sana.
Nisikilize mke wangu, tena nisikilize kwa makini. Kwa hiyo wewe mke wangu upo tayari kufa, si ndio? Mke wangu, mjini kitu gani? Wangapi wanaenda mjini? Sitaki kabisa matatizo yatokee hapa kijijini. Kijiji kizima hiki wataathirika. Kaa naye chini, ongea naye. Nimemaliza.
Sawa, nimekuelewa. Itabidi usimame wewe baba kama baba.
Sawa, wewe nenda.
Bila bibi na babu nisingekuwa hivi. Leo wamekuwa maadui zangu kisa wazazi wangu. Bibi na babu hawakumtaka baba we mkwe wao. Ndo vile mama alimpenda baba kuwasikiliza wao. Matatizo yao ndiyo sababu ya mikuwa hivi. Yani ugomvi wao umegeuka tatizo kwangu mimi hapa. Mimi kuna muda natamani kuwa kama nyinyi, ila ndo tayari imeshakuwa hivi. Kitaka kujua kilitokea nini.
Mwanangu.
Be mama.
Sijui nikwambiaje mwanangu. Najua unanipenda sana mama yako.
Tena vibaya mno, nakupenda sana mama yangu.
Hilo nalifahamu. Kitu mwanangu nataka nikwambie. Na jambo fulani nikuelezee ili tujue unanisaidiaje.
Yaani mamangu niambie, yani kama una shida ya pesa sio shida zangu. Kwa hiyo chochote unachojisikia kuniambia, unaweza ukaniambia.
Nashukuru mwanangu, ila ninachotaka kukwambia au ninachotaka unisaidie sio pesa mamangu. Hivi kwa mfano mtu akiwa anaongelea neno kilinge, yaani kilinge unaelewaje yani? Au unaelewa nini maana ya kilinge?
Kilinge? Yaani kwanza hicho kilinge chenye sijui na sijui maana yake nini. Na hilo neno la kilinge ndo kwanza nakusikia wewe mamangu, sija kulisikia toka nimezaliwa.
Maana ya kilinge mwanangu ni sehemu ambayo ya maagano au ya kula viapo. Binadamu anakula kiapo na mizimu.
Yaani sijakuelewa mamangu. Yaani unamaanisha nini ukiongea hivyo?
Sawa sawa. Sisi umeona mjini mizimu ni sehemu ya mila desturi. Hapa kijijini kote hapo unapoona mizimu ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji mwanangu, sawa, tuende kilingeni ili tukaape kwenye mizimu kama tulivyoapa sisi wazazi wako. Kwa hiyo hapo ulipo mwanangu, nahitaji uende kilingeni ili ukale kiapo.
Yaani mama, mimi niende kilingeni? Mama, yaani mimi nitoke hapa niende huko kilingeni nikale kiapo? Kwanza hicho kiapo cha nini? Mamangu, si uchawi huu? Si ushirikina huu? Alafu mamangu, hivyo ulivyovaa na hilo lemba, mbona ufananii kabisa na uendani nayo hayo mambo? Yaani mimi yetu niambie nitoke hapa niende huko kilingeni, na wakati wewe ndio mmenipa malezi ya kuonekana mimi niwe kwenye msimamo ambao unahitajika. Au mamangu ni mchawi?
Hapana mwanangu, mimi sio mchawi. Hizo ni mila na desturi mamangu, na lazima wote tuzipitie. Hapa wanakijiji wote wanazipitia.
Sasa mama, unavyoniona mimi wakufanania kwenda huko kilingeni, afu mnaenda unasema kabisa eti tunaenda kula kiapo. Ni kiapo cha nini kama sio uchawi? Mamangu, nimetoka mjini nimekuja huku kuwasalimia kwa sababu ya simu zenu. Mbona hauji mara miaka na katika mara nini? Nikaona ngoja nije. Ila nimekuja huku kama plani yako ndo ilikuwa kwamba mimi niende huku, sijui nikale kiapo. Mamangu hapo umefeli tena, utanisamehe. Bora ni tangu mjini. Hapa kijijini pashanishinda. Sijui unanielewa. Yaani mimi na masuala ya kishirikina tena ndo siawezi, na hizo habari mimi sizijui. Sijui unanielewa mamangu. Usitaki nikuvunjie heshima, afu ninakuheshimu na nakupenda sana mamangu, ila kwa hili utanisamehe. Au nimefanya makosa kuja huku?
Hapana mwanangu, usifikie huko na wala usiseme hivyo. Kwa ni wajibu wangu kukwambia, kwa sababu wewe ni binti yangu na mazingira hapa kijijini wewe toka umeondoka huyafahamu. Kwa hiyo nilikuwa napaswa nikwambie na nikuelekeze, na hili swala inabidi tulifanye.
Ngoja kwa niondoke.
Kwani ni mwanangu tayari nishaharibu. Na hili swala mimi ndio maana nilikuwa silitaki. Yaani mimi sitaki kumkera mwanangu. Nilishamwambia mimi baba yake. Ona sasa mtoto ameshachukua, sasa mimi nafanyaje?
Bila bibi na babu nisingekuwa hivi. Leo wamekuwa maadui zangu kisa wazazi wangu, bibi na babu.
Alafu yule ifi yangu hajanijua ili jina la mkuu lina maana gani. Nitamuondoa yeye na mtoto wake. Mwacha nichezee.
Sana na inabidi hamlete. Mimi kuna mwanangu nimemleta kilingeni. Yeye anashindwa nini? Yaani ni lazima, sio ombi.
Yaani yule atamleta. Mimi ndo ninakwambia Bi Mikuti. Yaani hapa atamleta.
Sawa mkuu, mimi wewe nakuaminia. Lazima hamlete.
Ha?
Binti nyoka, binti nyoka.
Jamani, ndugu zanguni, wakubwa zangu, mimi nimekuja hapa kwenye lile swala letu. Yule binti amegoma.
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 Amekataa kata kata kabisa, yaani amekataa.
Hilo tatizo sasa.
Ina maana wewe umeshindwa kumshawishi?
Nimejitahidi kadri iwezekanavyo na nimepambana kadri ya kupambana, lakini amenigomea tena, amekataa kabisa, na amesema yeye masuala ya ushirikina hayaelewi tena, hataki hata kusikia hilo swala.
Hey, sasa hiyo hapo ngumu. Kwa sababu atapokataa kuja inabidi sisi ndio tufe. Umeelewa eh? Na sisi hilo swala la kufa sisi hilo ni gumu. Unakubali kufa Bi Mikuchi?
Sikubali kufa mimi. Alafu kwa jicho la tatu ndio uliona mimi. Huyo isipowezekana tunaweza tukapata madhara. Unaweza ukapata wewe au na huyu. Mimi simo. Mimi mbona mwanangu nilimleta hapa kumrithisha, kwa nini unashindwa?
Nakupa siku hizo tatu. Mtoto wako ameshafika hapa.
Haswa.
Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa hivi. Nimewaelewa wakubwa zangu. Nitajitahidi tena. Na nikishindwa itabidi tu nimwambie hata babake naye asimame. Kwa sababu huenda mimi asinisikie, lakini babake akamuelewa na akamsikia. Atakubaliana na hilo labda. Kwa hiyo sawa, mimi nimewaelewa.
Sawa. Wewe nenda. Nifanya hivyo mtoto wako aje.
Na nimshawishi zaidi ya kumshawishi. Najua nikienda naye taratibu huenda akanielewa. Kwa hizo siku tatu ulizonipa hivi, mimi ngoja nikalipambanie hilo. Haya, baadaye basi.
Binti nyoka.
Ona ndio mwiba kuchoma.
Ila nasikia maumivu makali sana. Asante sana kakangu kwa kunisaidia.
Hii sio sehemu salama. Afu isitoshe na hizi ndala zako hapo kuna miba kali.
Sawa, asante, maana bila wewe sijui hata ingekuwaje.
Sio salama kabisa yani. Unaona kiatu hiki kimeisha sorry hiki. Angalia na mwiba.
Sawa. Ila nashukuru kwa kunisaidia, asante sana kaka.
Usijali. Kwa jinsi mwiba ulivyokuchoma hapa. Kwani ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi naelekea nyumbani.
Hapa huwezi kwenda maana do. Unataka kupasha kwa kushaanza kwa pekundu. Pole sana.
Asante.
Ndo vile mama alimpenda baba kuwasikiliza wao. Matatizo yao ndiyo sababu ya mikuwa hivi. Yani ugomvi wao umegeuka tatizo kwangu mimi hapa. Mimi kuna muda natamani kuwa kama nyinyi, ila ndo tayari imeshakuwa hivi. Kitaka kujua kilitokea nini, fuatilia. Binti nyoka, binti nyoka, binti nyoka, nyoka, nyoka. Haya yote utajua. Binti.
Kaumba, za saizi?
Safi.
Kwani unakaa maeneo haya?
Hapa ni kwetu. Na kama ni haya tu.
Sijui hata ingekuwaje. Kwa hiyo nashukuru sana kwa msaada wako, na kijana mpole, mtaratibu, una moyo wa kibinadamu. Kwa hiyo asante sana kwa msaada wako ulionisaidia.
Sawa, kwa sababu nimeonyesha moyo wa binadamu kwako. Sasa niseme sawa. Karibu nyumbani lakini.
Asante, nashukuru kukupafahamu.
Hapa ni nyumbani. Ukijisikia una kiu cha maji, ukiwa na tatizo lolote, fanya kama ni kwako, karibu.
Asante na nimefurahi kupafahamu.
Kabumba, samani, kuna kitu nataka nikwambie.
Yes. Kitu gani hivyo?
Kama hutojali, naomba tuwe marafiki.
Urafiki tu?
Kwa sababu nimekuangalia ni kijana mpole, mtaratibu na ni mstaarabu pia. Kwa hiyo naomba tu tuwe marafiki.
Sawa. Kama urafiki tu haina shida.
Asante kwa kunikubalia na nimefurahi sana.
Karibu sana.
Aya, asante.
Karibu.
Basi sawa, ngoja mimi naenda hivi na zunguka zunguka kidogo niangalie mitaa.
Angalau mitaa. Sawa. Si tupo hapa na mwanangu. Tupo nyumbani.
Aya, baadaye.
Poa.
Aya.
Kaka. Kuna urafiki ndo namna gani vipi eh? Sielewi unajua.
Hapo kwa mnafiki wewe babu, eh?
Ah, sio mnafiki. Si unaona mtoto mwenyewe anajilegeza nini? Si unaona tena vile?
Acha unafiki. Si urafiki tu.
Ah, mimi
Yaani bongo sisi bongo kumaanisha vitu. Mtu kaomba urafiki tu.
sio kuma. Au sio?
Eh.
Sema nini? Wewe unakaa sio mtu hapa kwa sababu kwenye mtaa wetu huu yani mwanamke kwamba urafiki kwa mwanaume sio kitu rahisi unajua eh?
Wewe tena.
Ah, mimi sinaongea hali halisi mtaa. Kwani vipi?
Sasa sikiliza.
Eh.
Wewe game wale unachomoka.
Ah, baba mimi natoka baba.
Eh?
Natoka.
Unakula chuma hizi? Mwarabu anakuweka chuma hizi?
Ah, wewe Profesa Pacome Zouzoua.
Eh. Ah. Sasa una timu.
Ah, nakwambia atoki mtu Guantanamo Stadium, Guantanamo.
Wewe una timu. Wewe una timu. Ah.
Anaacha pointi 3 muhimu.
Pale ishakuwa shamba la ile, sio walikuwa wanaita shamba la bibi. Sasa hivi ile pale ile shamba la nani?
Jidanganye. Eh.
Eh?
Shamba la nani?
Hapo kati unapajua kidarajani hapo.
Ah, wewe nakwambia wewe. Ah, sikwambie mtu.
Binti nyoka, binti nyoka, binti nyoka, nyoka, nyoka. Haya yote utajua. Binti
Kabumba mpenzi wangu, kuna jambo nataka nikwambie, lakini naomba unikubalie, usinikatalie.
Yes. Jambo gani?
Maanake ukinikatalia nitaumia sana. Nilikuwa nakuomba nikakutambulishe kwa wazazi wangu ili wakufahamu. Maanake naona sio vizuri kama hivi tunajibanabana, tunajificha. Kwao ni bora nikupeleke nikakutambulishe ili na wao wakujue.
Mbona mapema sana hiyo? Isitoshe hata mahusiano yetu hata mwezi hayana. Afu ni ghafla. Eh?
Jamani, sasa kwani hapo kuna ubaya gani?
Bado mapema sana.
Mimi sikubaliani na wewe. Unaenda na kutambulisha, wanakujua. Kama taratibu nyingine zitafuata baadaye. Au nipende una mwanamke mwingine?
Sijamaanisha hivyo. Lakini naona ni ghafla tu. Mapenzi sisi hayana hata mwezi. Yaani from nowhere tu ndio unakuja unaniambia eti twende kwa wazazi. Hivi kweli ina make sense?
Sikiliza, hicho unachokiongea mimi akiniingia akilini hata kidogo. Sijui mapenzi yetu hayana hata mwezi, sijui yana wiki mbili. Kwa hiyo nataka tuishi miaka, sijui miaka miwili mitatu, afu ndo nikakutambulishe kwa wazee. Unaona hiyo iko sawa kweli? Kama mimi nakupenda na wewe unanipenda, kuna ugumu gani hapo mimi nikikupeleka kule ili wakufahamu?
Hapana, mimi simaanishi hivyo. Okay, sawa.
Mbona umenuna?
Hamna, sijanuna.
Kweli? Unanidanganya. Hapo nimefurahi.
Basi wewe tena.
Ndio.
Ah, sawa. Na mwenyako. Na mimi ninapenda. Tumefanana.
Binti nyoka, binti nyoka, binti nyoka, nyoka, nyoka. Haya yote utajua.
Mama,
Abe.
nimekuja hapa kuna kitu nataka nikuelezee. Huyu unayemwona hapa anaitwa Kabumba. Kabumba, huyu ni mama yangu.
Mama, huyu ni mpenzi wangu. Yaani nimeona bora nimlete kwako nikutambulishe ili uweze kumfahamu na yeye aweze kukufahamu. Mama, huyu mwanaume nampenda sana kutoka ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo nikaona kwamba masuala ya kukaa vichochoroni tunajibanabana haiko sawa, na ndio maana nimeamua nimlete ili niweze kukutambulisha kwamba nimempata mchumba. Mchumba mwenyewe ni huyu hapa.
Queen, mbona mapema sana mwanangu? Alafu we Kabumba, hivi unafahamu kabisa kwamba hapa mtaani hapa kijiji kizima wewe kinakuchukia eh? Watu wote hapa kijijini wanakuchukia. Leo hii umeanza lini mazoea na mtoto wangu? Umeanza lini mazoea na binti yangu na kuuliza eh? Sasa sikia nikwambie, sihitaji nikuone hapa tena. Wewe Queen, wewe nilikwambia nini?
Kwani mama,
Nimekwambia sitaki mazoea na wewe, na mimi sio mama yako, sawa? Sitaki mazoea na binti yangu.
Mama, unaongea kitu gani?
Sitaki kumuona huyu mwanaume hapa. Sijui unanielewa?
Nimekwambia huyu mwanaume wa maisha yangu. Yaani mama, nampenda, nampenda kuliko kitu cha aina yoyote ile.
Wa maisha yako, si ndio? Wa maisha yako ni mimi mama yako ambaye nimekata utumbo wangu, sawa? Katika utumbo wangu mimi tumeugawanya mara hizi mbili. Kipande umebaki nacho wewe, kipande nimebaki nacho mimi, sawa? Sio huyu mwanaume. Sijui unanielewa? Wewe mwanaume, naomba utoke.
Kabumba.
Tena toka na nisikuone. Tena usikanyage tena hapa. Nenda!
Kabumba mpenzi wangu. Usiondoke Kabumba. Mama, ni nini kile ambacho umefanya? Yaani unamfukuza mtoto wako bila hata aibu. Nimeshakwambia Kabumba nampenda. Na nampenda Kabumba ni mwanaume wa maisha yangu. Nampenda kutoka moyoni mwangu mama. Umenikosea sana.
Queen mwanangu, nisikilize nikwambie. Wewe sasa hivi hautakiwi kuwa na mwanaume wa aina yoyote binti yangu, mpaka tutimize kile ambacho nilichokuambia. Wewe unatakiwa kwanza ukalale kilingeni mwanangu. Ukishamaliza hapo, hayo yote utakuwa nayo na utafanya unavyotaka wewe, na utachagua mwanaume unayempenda binti yangu.
Mamangu, kiukweli umenikosea. Yaani niliona labda nimefanya jambo zuri kumleta mwanaume nikamtambulisha kwako, kumbe nimekosea. Mama, Kabumba nampenda. Umesema sijui wanawake hawampendi, watu wanamchukia. Mimi nampenda kutoka ndani ya moyo wangu mama. Sasa kama watu hawampendi, mimi nampenda. Kwa hiyo na sijapenda kitu ambacho umenifanyia, nayo masuala yako ya kilingeni hayo sitaki kuyasikia. Yaani sitaki kuyasikia hata kidogo. Mimi nimeacha kazi zangu kule mjini, nimekuja hapa kama mamangu kuja kukusalimia. Nimebahatika nimepata mchumba ambaye nampenda. Afu leo unakuja kuniambia teo sijui niachane naye mpaka sijui niende kilingeni nikalale sijui nini. Mama, huo uchawi wako. Mimi unavyoniangalia umri huu naendana na masuala ya kichawi? Mimi bado mtoto mdogo, afu mimi najulikana mtandaoni kote wananijua. Leo waje kusikia kwamba Queen mchawi mwanga, hivi inaingia akilini kweli? Mama yangu sikiliza, nikiondoka awamu hii, nikishaenda mjini, sahau kama una mtoto ambaye anaitwa Queen. Sitorudi tena, sitorudi tena, kwa sababu naona nimekosea kuja hapa kuja kukuangalieni wazazi wangu. Yaani leo hii unanivunja moyo mwanangu, mwanaume ambaye nampenda mamangu, unakuja kuniambia niachane naye na umemfukuza kama mbwa. Hivi wewe si mzazi wewe? Kama ningekuwa nimefanywa mimi mwanangu ungejisikiaje? Na unajua amepitia maumivu kiasi gani mamangu. Kwa hili utanisamehe.
Usifanye hivyo mwanangu. Queen, Queen mwanangu, Queen mwanangu, mimi nakupenda na ndio maana nafanya hayo yote eh?
Eti bila bibi na babu nisingekuwa hivi. Leo wamekuwa maadui zangu kisa wazazi wangu. Bibi na babu hawakumtaka baba we mkwe wao, Ndo vile mama alimpenda baba, kuwasikiliza wao. Matatizo yao ndiyo sababu ya mikuwa hivi. Yani ugomvi wao umegeuka tatizo kwangu mimi hapa. Mimi kuna muda natamani kuwa kama nyinyi, ila ndo tayari imeshakuwa hivi. Kitaka kujua kilitokea nini, fuatilia. Binti nyoka, binti nyoka, binti nyoka, nyoka, nyoka. Haya yote utajua binti nyoka, ni nini kilitokea, binti nyoka, mangapi nilipitia, binti nyoka, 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 nyoka.
Mume wangu, yaani uko ndani kote hayupo, hadi chumbani kwake nimeingia hayupo, na isitoshe hata nguo zake pia hakuna.
Mama Queen, unaniletea masiara, si ndio? Mama Queen, unaniletea masiara, si ndo manake? Eh? Haiwezekani mtoto aondoke alafu wewe upo upo tu. Hmm? Na mimi nilisema lazima utatumia uzembe. Haya, matokeo yake ndo haya. Sasa nataka uniambie ameenda wapi?
Mimi tena mume wangu
Ah! Sasa okay, sawa. Tunafanyeje? Eh? Tunafanyeje? Naomba nikuulize kitu. Vipi kuhusu ile dawa? Ulimwekea?
hata chakula hajala, kipo vile vile nilivyokiweka.
Wewe usiniambie.
Ndio hivyo ninavyokuambia mume wangu, hakukigusa hata kidogo.
Ha? Hadi chakula hajala? Mungu wangu. Mtoto huyu.
Yaani nimechoka mpaka akili, yaani kichwa chote kinaniuma.
Huyu ananichokoza. Huyu ananichokoza. Mama Queen, nitakuja kufanya kitu kibaya kwa mwanao. Hey! Anijui vizuri eh? Anijui kinachotakiwa. Mimi nimeshagundua jambo hapa. Huyu mtoto atakuwa kivyovyote ameondoka kwa yule hawala yake. Sasa cha kufanya, acha leo mimi niondoke, niende katika mishemishe zangu, ila kesho asubuhi mguu wako mguu wangu, lazima tuelekee kwa huyo hawala yake. Nitakachokifanya kule Mama Queen, haki ya Mungu na hapa kijiji kizima hiki kitaniona mimi mbaya. Nitamchafua chafua yule mwanaume wake yule. Yule mimi nitamharibu. Kisha nitapata kwa Queen. Sitojali huyu ni mwanangu, sitojali huyu ni nani. Lazima nifanye jambo.
Sikiliza mume wangu nikwambie, naomba hizo hasira zako usiende kuniharibia mwanangu, sawa? Kwa sababu nakwambia hivyo. Yaani usiende kuniumizia mwanangu kabisa ninavyokuambia. Hivi saa nyingine yule mwanaume anamshawishi je? Na ndio maana hayo yote anayafanya.
Unajua Mama Queen, mimi ndio maana nasema wewe unalea malazi, unafuga malazi. Eh? Kwa wewe uko tayari sisi tuteketee kwa ajili ya yule mpumbavu mmoja. Yule ni mtoto wetu, hawezi kutushindwa. Eh? Atatushindaje mtoto kama yule? Tumemzaa wenyewe.
Sawa mume wangu, ila kumbuka hasira ni hasara. Utakapokwenda kumuumiza na yule, hilo jambo tutalitimiza. Tunamkoromea, anafanya chochote kile. Lakini yule binti yetu ndio tunapomchukua, saa nyingine anashawishiwa na yule mwanaume na ndio maana anakataa. Eh?
Okay. Sawa, nimekuelewa mke wangu. Acha mimi niende zangu. Ila kesho mapema tutawasili kule.
Basi sawa. Sasa upunguze hizo hasira zako, usije ukaenda huko kazini na hasira hasira kama hivyo.
Kabumba,
Yes, mke wangu.
hapa unaponiona sina muda wa kupoteza. Nimetoroka nyumbani na wazazi wangu hawajajua niko wapi. Kwa hiyo ninakuomba tuondoke, kwa sababu kule nilipotoka nyumbani hawajajua nimeelekea wapi. Kwa hiyo wasije wakanitafuta wakaja hapa. Kwa hiyo naomba tuondoke haraka sana.
Kwani huu ni kama utanitafutia matatizo. Na unajua kabisa kuwa familia yako mimi hainipendi. Eh? So nitafutia matatizo mimi. Shida yako kwani unachukulia kitu ambacho chepesi sana na kitu chenye mzaa mzaa tu. Wewe ni mtoto wa watu, sawa? Huku tunapoenda umepata matatizo na huku tunapokwenda mimi hakuna mtu akunipokea, eh? Tutaenda wapi?
Kabumba, nipo tayari hata kama tukilala chini, hata tulale nje. Mimi siwezi kukaa mbali na wewe, na ndio maana nataka tuondoke hapa ili twende mbali kabisa. Mimi nakupenda Kabumba, naomba unielewe basi. Mimi nipo tayari kwa namna yoyote ile, kwa hiyo usijali kuhusu mimi, na mimi mwenyewe nimeamua kuwa na wewe. Kwa hiyo naomba unielewe basi Kabumba.
Unanipa mtihani mkubwa sana. Sawa. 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 Haina shida twende.
Sawa, tuwahi, usipoteze muda.
Chukua vitu tuondoke.
Binti nyoka, maumivu ya historia.
Binti nyoka.
Hivyo Ngoda, hivi utaendelea kukaa hapa mpaka lini? Maana nimevumilia mpaka nimechoka. Kila siku nitaondoka kesho, nitaondoka kesho. Maana muda mwingine nashindwa hata kuwa huru. Ndugu zangu wanataka kuja na wakatalia. Marafiki zangu wanataka kuja na wakatalia. Yaani na sio kwamba una kwako. Umeweka watu ambao hata kukulipa hakulipi, faida yoyote hawana. Unang'ang'ania nini yani? Tunajibana hapa. Shindwa kujiachia, ninaona kama nimefungwa sasa. Mimi nishachoka.
Tekla mpenzi wangu. Waungwana wao hivyo Tekla. Tuvute subira, tuwavumilivu. Wale wana matatizo. Sio kwamba kujipenda, wana matatizo. Matatizo yamewakumba. Kwa hiyo tuvute subira, siku mbili tatu hizi mambo yakikaa sawa wataondoka Tekla.
Yaani subira hiyo tunaivuta mpaka lini? Aya, wewe niambie tunaivuta mpaka lini? Maana tumevuta subira wewe. Mpaka sasa imefikia kikomo. Siku mbili, siku mbili zinaenda 4, zinaenda 6, zinaenda 7 mama. Mimi nimechoka. Nashindwa kuwa huru.
Tekla, sisi ni binadamu na hatujui mbele yetu. Leo kwao, kesho kwetu Tekla. Sasa ukiwafanyia wale unyama itakuwaje? Sio vizuri. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, tuvute subira. Siku mbili tatu mambo yakikaa sawa wataondoka Tekla. Sasa wewe ukianza kusema kwamba umenichoka, niondoke, sijui nini, niende wapi sasa? Wakati huo ndo msaada wangu mkubwa. Kwa mimi niende wapi sasa? Nisaidie nani?
Akusaidie nani kivipi? Yaani kivipi? Tuwavumilivu, tuwavumilivu, tuwavumilivu. Kama wameshindwa kwenda kuwafukuza, mimi naenda kwa timu yao mwenyewe. Sishindwi. Nadhani unanijua vizuri. Umeshindwa, naenda kwa timu mwenyewe. Uwezi hapa kwangu, mama, mimi nimeshachoka.
Tekla, usifanye hivyo.
Uondoke.
Sio staarabu Tekla, usifanye hivyo. Wale ndugu zangu mimi Tekla. Tekla, usifanye hivyo. Nakuomba Tekla, usifanye hivyo. Usiende pale ukaanza kuanzisha fujo pale Tekla. Nitaonekana mimi ndo mbaya. Eh? Please nakuomba Tekla, usiende kufanya fujo pale.
Sasa umeshindwa. Yaani kama wewe umeshindwa, mimi naenda kufanya vitendo.
No, usifanye hivyo Tekla mpenzi wangu. Usifanye hivyo, nakuomba please, nakuomba Tekla.
Wewe umeweka ndugu zako kwa nyumbani, mimi ndugu zangu hapa nashindwa kuja. Nimechoka. Yaani nimechoka. Umeshindwa, naenda kuwafuata mwenyewe, naenda kuwatimua. Naona wewe unaonea aibu, unaonea haya muso haya huo sina. Mimi hapa nishachoka na safari zangu, naenda zangu kwenye shughuli na kuacha. Si unataka kubaki? Wewe endelea kubaki. Mimi naondoka na mambo yangu.
Sasa ndio uondokaji gani Tekla? Bila hata kuniaga. Taarifa za kafa Tekla.
Nimechoka. Nimechoka.
Maumivu.
Tumeona kwenye kioo chetu mtoto wako ameondoka, yupo kwa mwanaume.
Ni kweli hayupo hapa. Mimi toka asubuhi namtafuta sijui yuko wapi.
Ni kweli. Kuanzia muda huu yupo na mwanaume.
Sasa akitembea naye tu tumekwisha.
Mungu wangu.
Lakini macho yake bado yanatafuta huruma. Kama angeweza kubadilisha historia ya familia, angefuta machozi ya mama yake, angeunganisha mioyo iliyovunjika zamani. Lakini muda urudi nyuma, hapana. Anabaki na ndoto tu ya kuwa kama watu wengine, lakini minyororo ya historia inabaki kumkumbusha yeye ni nani. Binti nyoka, moyo wako umebeba maumivu ya historia. Binti nyoka, binti nyoka, unatafuta upendo lakini dunia inakukataa. Binti nyoka, binti nyoka, unacheka kwa nje lakini ndani unalia.
Binti nyoka, binti nyoka, binti nyoka, nyoka nyoka, binti nyoka, nini kilitokea nyoka, mangapi nilipitia.
Wengoda, yaani unaamka asubuhi asubuhi hata uwaji, unaondoka tu kama mlala peke yako ndo nini?
Tekla, nina mambo mengi sana ya kufanya. Kuna matatizo yametokea huko, inabidi nikafanye nikayasolve. Kwa hiyo hapa nawahi. Kwa hiyo wewe naomba unioe. Niende kwanza huko nikasolve matatizo, afu baadaye nitarudi. Sawa?
Yaani matatizo yako kila siku matatizo gani hao watu wako? Na mimi nishakwambia hao watu wana matatizo usialete jamani, mbona unielewi?
Sasa Tekla, siwezi kuwatupa wale ndugu zangu. Wale ndugu zangu ile damu yangu, siwezi kuwatupa. Shida yao shida yangu, inabidi niwasaidie. Sasa nitafanya nini?
Na pale ndani umechukua hela yangu napeleka huko kwa hela sio yako, unajichukulia tu na usemi.
Sasa Tekla, wewe si mpenzi wangu. Hela yako hela yangu, hela yangu hela yako. Umeona? Hela yako mimi nitakurudishia nikirudi. Ngoja kwanza niwahi kwanza kwenye matatizo huko, nikasolve matatizo alafu nikirudi tutaongea vizuri. Tutakaa tutaongea vizuri. Umesikia? Usiwe na wasiwasi. Unakuwa na wasiwasi kwa sababu gani? Mimi ni mpenzi wako Tekla. Usinifanyie hivyo.
Sio kusaidia watu wako.
Sasa si ndugu zangu. Eh? Wewe ndugu zangu. Shida yao shida yangu. Wakiwa na shida mimi niwasaidie. Eh? Na wewe ndio mpenzi wangu. Nifanyaje sasa?
Yaani mimi nishachoka, ni mambo gani haya? Yaani unajichukulia hela uwaji unaondoka ondoka tu. Si upoje?
Kwani nimekula vingapi vya kwangu? Vingapi nimekula vya kwangu nimekupa mimi? Vingapi?
Hela utumie wewe sio hao.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Hapa na haraka kweli, siwezi kungojea. Acha niwahi huko kwenye matatizo, afu baadaye tutaongea, sawa?
Sasa na vipi na mimi naongea?
Na wewe
mimi naongea naye kwa haraka, si ndio?
Nakuja, Tekla, nakuja tukae
nyumbani. Anakuwa hivyo boda. Wewe, yaani ni mwanaume si lipoje? Ah.
Mwanao amefanya mapenzi.
Ndio ipo.
Yaani mwanao amefanya makosa makubwa sana. Ilibidi asifanye vile mpaka aje kilingeni kwetu.
Sasa ameichokoza mizimu vibaya mno.
Sawa wifi, ila naomba mimi nisamehe. Ni yeye aliyefanya, ila naomba unisamehe mimi wifi yangu. Naomba mniombee msamaha.
Sasa cha kukusaidia, shika hii. Hiyo kamchanganyie kwenye chakula au kinywaji na atalala fofofo. Na akishalala mlete kilingeni, na hakikisha usifanye makosa tena kama uliyofanya mwanzo.
Sawa, nimekuelewa wifi. Nitafanya hivyo.
Haya, sawa.
Sawa, nimekuelewa wifi yangu. Nashukuru kwa hilo. Haya, asante wifi. Haya.
Binti nyoka, maumivu.
Koda, nimeota ndoto moja mbaya sana. Yaani ile ndoto sijui hata nielezee vipi, maana haieleweki.
Ndoto ni gani?
Natamani sana kuelezea lakini ndoto haieleweki. Nimeota vitu vya ajabu sana. Alafu isitoshe kitu ambacho kinachoniumiza, kinachonifanya niwe na mawazo, Koda, familia yangu imekuwa na mpasuko mkubwa sana. Familia yangu imekuwa na majanga. Familia yangu sasa ina shida. Alafu nikichanganya na ile ndoto nakosa furaha na amani kabisa. Koda.
Sikia. Hizo ni ndoto tu. Alafu ndoto kama hizo haziwezi kuwa kweli hata siku moja. Kwa hiyo ondoa wasiwasi kabisa. Ondoa wasiwasi, tupambane, tuangalie matokeo yanakuwaje. Hizo ndoto achana nazo kabisa, hizo ndoto hizo hazina maana yoyote kabisa. Kwa hiyo ondoa wasiwasi, ondoa mashaka. Usiwaze, punguza stress. Sawa?
Sawa, lakini siku zote wanasema msumari ulipo na kama ulipo basi nitakuja. Kama sio leo hata kesho, hata kesho kutwa. Waga ndoto waga wanasemaga zinajirudia. Na waga inakuja kuwa kweli Goda. Sasa nimeingiwa na wasiwasi, nimeingiwa na uoga kwa ile ndoto niliyoota. Alafu isitoshe familia yangu mimi na mpasuko.
Kuhusu masuala kwamba ati ndoto ukiota sijui inajirudia, sijui na inaweza kutokea. Hayo masuala mimi siamini kamwe. Kwa hiyo wewe mwenyewe ondoa kabisa haya mawazo kabisa kichwani mwako. Ishi maisha safi. Punguza stress. Mambo sasa hivi yanaenda kukaa kwenye mstari, yanaenda kunyooka. Piga moyo konde, kaza. Usichoke.
Binti nyoka, binti nyoka, binti nyoka, nyoka nyoka.
Yaani wifi yangu ulichokosea yule mtoto kukosa kunywa ile dawa. Na sasa huyu alikokwenda kwa yule mwanaume ameshaenda kupata mimba. Na ile mimba kitazaliwa kitu cha ajabu ambacho kila nikiangalia kwenye kioo changu sijui ni kiumbe gani kitachozaliwa.
Lakini wifi, sawa, mimi nimezipokea hizo lawama. Ila hizi lawama mnazonibebesha sio za kwangu peke yangu. Japokuwa yule mtoto nimembeba mimi peke yangu tumboni, lakini mtoto kumbukeni ni wa kwetu wote, eh? Kila mnalolifanya mimi najitahidi kufanya, nimejitahidi kadri iwezekanavyo, lakini bado mnanishushia mimi lawama. Eh? Kumbukeni mtoto ni wa kwetu wote. Hivi nilivyokuwa nakuja kulalamikieni kwamba mimi nimeshindwa, kwa nini msinisaidie na nyinyi ni wazazi?
Sasa kwa kushindwa kwako tumekwisha. Na kuanzia sasa kila mtu atabeba msalaba wake.
Lakini kwa nini nashindwa kunisikiliza na mimi? Kwa hiyo nyinyi mlitaka mimi nifanye nini jamani? Eh? Mimi mwenyewe pia mtoto wangu nampenda na namhitaji, sitaki atokee haya. Leo mnakuja kunibebesha mimi mzigo wa lawama. Kila mtu ananibebesha mimi lawama. Mimi nifanye nini mnavyotegemea nyinyi? Eh?
Kuzaa kwangu ndio imekuwa sababu, imekuwa mimi kosa kuzaa. Nimechoka. Na ndio mimi nilikuwa nayakata. Nilimwambia mume wangu, mimi sitaki kuingia kwenye hiyo safari, mimi sitaki kuingia kwenye hiyo kazi. Amenilazimisha. Leo angalia naenda kumpoteza mwanangu, naenda kujipoteza na mimi.
Binti nyoka, binti nyoka, eti bila bibi na babu nisingekuwa hivi. Leo wamekuwa maadui zangu, kisa wazazi wangu. Bibi na babu hawakumtaka baba awe mkwe wao, ndio vile mama.
Wewe umeacha kazi ngapi kule nyumbani? Eh? Mimi mama yako na kutuma ufanye kazi, alafu unaenda kuzurura. Hivi uko sawa wewe? Una majukumu mangapi niliokuachia nyumbani? Kwa hiyo mimi mama yako sina umuhimu wowote, si ndio? Kwenye umuhimu ni huyu Kabumba, si ndio?
Mama, lakini mimi si nishakwambia nampenda Kabumba.
Nisikilize nikwambie, sijakwambia masuala ya kupenda. Nimekuuliza kuna majukumu mangapi niliokuachia kuhusu nyumbani? Eh? Ulifanya nini? Hivi wewe binti unataka niongee nini? Alafu wewe hapo ndo unamtoboa masikio mwanangu asisikie, si ndio? Asinisikie mimi, si ndio? Nilishakupa onyo la kumfuata binti yangu. Ni kipi kinachokufanya tena umsumbue?
Mama, siku zote mpenda roho huwa ya
Baki wewe mjinga mkubwa. Eti yoko.
Mama, ni nini unafanya?
Binti nyoka, maumivu.
Sasa basi, ile mimba ni ya kweli na imekuja kwa sababu imekosewa. Imekosewa masharti, na waliyefanya hivyo ni wazazi wake,
wazazi.
Babake, mamake na shangazi yake. Sijui unanielewa? Kwa hiyo wewe hapo unatakiwa uwe makini, kwa sababu wazazi wake hawakupendi, hawakupendi, hawataki uwe na binti yao, ndio maana wanafanya hivyo. Na usipokuwa makini unakuja kupotea wewe. Sawa?
Ngoja kwanza mganga, ngoja kwanza. Kwa hiyo unataka kuniambia wazazi wa mke wangu ndio wamefanya hichi kitu?
Ndio.
Kwa hiyo unataka kuniambia baba yake, mama yake na shangazi yake ndio wameshiriki hichi kitu?
Ya. Lakini hicho kiumbe kitachozaliwa kitakuwa ni cha ajabu, tena cha hatari.
Cha ajabu?
Ndio, lakini kuwa na amani.
Sawa, sawa.
Hakijaja kuwazuru, kimekuja kuwasaidia. Sawa, unaweza ukaenda.
Nyoka nyoka, eti bila bibi na babu nisingekuwa hivi. Leo wamekuwa maadui zangu, kisa wazazi wangu. Bibi na babu hawakumtaka baba awe mkwe wao, ndio vile mama alimpenda baba, hakuwasikiliza wao. Matatizo yao ndiyo sababu mimi kuwa hivi, yani ugomvi wao umegeuka tatizo. Tatizo. Kuna muda natamani kuwa kama nyinyi, kama nyinyi, ila ndiyo tayari nimeshakuwa hivi, kuwa hivi.
Wazazi wake.
Wazazi?
Babake, mamake na shangazi yake. Sijui unanielewa?
Kabumba mpenzi wangu, kwanza naomba samahani kwa kile ambacho kimetokea jana. Najua nimekukwaza sana na umechukia sana, lakini haikuwa dhamira yangu. Kwa naomba unisamehe, hata mimi mwenyewe sijapenda kwa maneno ambayo amekwambia mama yako. Kiukweli nimeumia sana na hata usiku sijalala, nilikuwa nakuwazia sana na nimelia sana juu yako. Kwa Kabumba, naomba tu sahau kila kitu ambacho kimetokea jana. Naomba uniamini mimi. Sawa, japokuwa wazazi wangu wamekukataa, manake hata baba usiku alipofika, mama alimuelezea, hajakubaliana na hilo swala, hajataka kabisa mimi niwe na wewe. Kwa hiyo kiufupi, wazazi wangu wamekukataa, lakini mimi bado nakupenda na naomba ulitambue hilo Kabumba, nakupenda kutoka ndani ya moyo.
Sawa, mimi nimekusikia, lakini wewe mwenyewe si umeona wazazi wako eh? Si umeona mama yako? Lakini hivi kwa ile picha, imagine labda ndio ungekuwa wewe, sawa, unakuja kwa mama yangu mimi, mama yangu mimi anakwambia wewe unataka, ungejisikiaje? Kweli ungejisikiaje? Kwa hiyo unakuja tu kirahisi rahisi, Kabumba hivi na hivi, unaweza nikakuelewa mimi? Mama yako alishasema mimi hanitaki na kanifukuza kama mbwa eh? Kanifukuza mimi kama mbwa, yaani anafanya kama hana mtoto.
Hivi Kabumba, unanipenda unipendi?
Nakupenda sana. Tatizo sio mimi, sawa? Tatizo sio mimi, mimi. Tatizo sio mimi, tatizo ni wazazi. Hakuna kitu kizuri sawa kama mzazi akishakubali katika maisha, anakuwa na baraka moja nzuri sana. Sio, nielewa kweli? Tatizo ni wazazi wako, ni wazazi. Kwani mimi nina tatizo? Mimi nakupenda sana kuliko hata unavyofikiria. Shida mama yako, shida baba yako.
Hasa kama unanipenda na mimi nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu, shida iko wapi? Mimi nimekubali kuwa na wewe kwa namna yoyote ile, kwa shida na raha nimekubali, hata kama wazazi wangu wasipokuwa tayari. Mimi mwenyewe ndo nimekupenda na hakuna mwanaume mwingine ambaye nampenda ndani ya moyo wangu zaidi ya kwako wewe Kabumba. Nakupenda Kabumba, nifanye nini ili uamini kama nakupenda? Au kosa langu kukupenda? Unajua nakupenda ndio maana unanifanyia haya yote. Naomba unielewe. Mimi nakupenda, masuala ya wazazi wangu achana nayo Kabumba. Mimi nakupenda na naumia ndani ya moyo wangu. Na hapa hivi unavyoniona, nitashinda na wewe kutwa mzima. Sitorudi nyumbani na wala sitolala nyumbani.
Vipi kuhusu wazazi wako? Na endapo wakijua kama umelala kwangu, huoni kama utatafutia matatizo mimi? Na isitoshe mimi wazazi wako washanikataa. Hivi imagine labda ndo umepata matatizo pale, umedondoka. Siombei mabaya, sababu wewe ni mwanadamu.
Kuhusu wazazi wangu, hilo niachie mimi, ila leo sitorudi nyumbani, nitashinda na wewe kutwa mzima mpaka usiku, nitalala kwako.
Unanipa majaribu makubwa sana, unanipa mtihani mkubwa sana.
Naomba unielewe.
Sasa
Umekubali. Ndio maana nakupenda Kabumba. Mimi sina maneno.
Bibi na babu hawakumtaka baba awe mkwe wao, ndiyo vile mama alimpenda baba, hakuwasikiliza wao.
Wifi, kwa nini mlimwachia yule mtoto? Mmejua mmetengeneza tatizo kubwa eh?
Wifi, si unazijua changamoto tunazopitia, lakini
Sasa huko anaenda kuzaa kiumbe cha ajabu, na hicho kiumbe hicho ni tatizo kwetu, yaani mimi na nyinyi, umenielewa? Na hadi sasa hapa tukitaka tunusurike, iko option hizo, yule mtoto yule ya kwanza afe kabla hajazaliwa au afe wakati ameshazaliwa.
Sawa wifi, mimi nimekuelewa, na katika kukuelewa kwangu hili swala inabidi nimfikishie mume wangu, nikamwambia haya yote.
Sasa ndio mfikishie, yaani ukamwambie kabisa mambo ni mawili tu, afe akiwa bado hajazaliwa au ameshazaliwa. Hiyo ndio manusurina yetu, la sivyo kuna tatizo kubwa itakalokuja kutokea, kwa sababu hatozaa ni mtoto wa kawaida, anazaa kiumbe cha ajabu ambacho kitakuja kututia sisi nini matatizoni.
Sawa wifi, mimi nimekuelewa, na hili swala leo hii naenda kulifanyia kazi wifi yangu.
Haya, sawa. Sasa msirudie tena uzembe kama mliofanya mwanzo, maana hapa tupo matatizoni. Naomba unielewe.
Nimekuelewa vizuri sana. Sawa wifi.
Nakupenda sana mke wangu, lakini kwa haya mazito ambayo tunayopitia, sikutarajia kama wazazi wako wanaweza kufanya kitu kama hicho. Baba yako ashiriki pia kukufanyia kitu kama hicho. Na kwa mganga mke wangu ndio ulipata maisha ngumu, maisha ngumu.
Ina maana wazazi wangu ndio wamenifanyia haya yote, yaani baba na mama. Nimewakosea nini mimi? Kwa nini wananifanyia hivi? Kitu gani ambacho nimewakosea? Na ndio maana walikuwa wananilazimisha nikalale kilikeni, kwa sababu walikuwa wanajua wanachotaka kukifanya. Kabumba, Nakupenda. Naomba usiniache. Sina mtu mwingine ambaye unanitegemea ndani ya maisha yangu zaidi yako. Kama wazazi wangu wameweza kunifanyia haya yote, hata kuniua hawatoshindwa. Hata kama huyo mganga akakwambia utajifungua kiumbe cha ajabu, niko tayari kukilinda kwa namna yoyote ile. Sitamtupa mwanangu, sitamtupa. Mwanangu, nitakulinda kwa namna yoyote ile, hata uwe kiumbe cha ajabu vipi, nitakulinda kwa hali na mali, kwa shida na raha, nitapambana na wewe mwanangu.
Kweli mganga alichonieleza kwa hicho kiumbe kitakuwa kiumbe cha ajabu.
Nakuomba usilie. Ukilia unaniliza Kabumba. Kabumba, usilie. Hakuna mtu mwingine ambaye unanitegemea zaidi yako.
Tumbo inauma. Inauma. Kitu ambacho kinachoniumiza, mganga ananiambia kiumbe cha ajabu, wakati nikiona watoto wenzangu wote kutoka wakiwa wazuri, nakwenda kwa kiumbe cha ajabu. Sawa sawa sawa, Mungu kunikomoa, sawa, Mungu kunikomoa wazazi wangu. Sawa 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 sawa.
Lakini macho yake bado yanatafuta huruma. Kama angeweza kubadilisha historia ya familia, angefuta machozi ya mama yake, angeunganisha mioyo iliyovunjika zamani. Lakini muda urudi nyuma, hapana. Anabaki na ndoto tu ya kuwa.
Binti nyoka, binti nyoka, binti nyoka, nyoka nyoka. Eti bila bibi na babu nisingekuwa hivi. Leo wamekuwa maadui zangu, kisa wazazi wangu. Bibi na babu hawakumtaka baba awe mkwe wao, ndiyo vile mama.
Kabumba, nilikuwa nataka nijue swala moja. Mganga amesema kwamba hichi kiumbe kitakachozaliwa ni cha ajabu. Sasa nilikuwa nataka nijue kwamba kikizaliwa utakiacha kiishi au utakiua?
Usichokijua hivi, unataka kuniambia ushawahi kumuona tembo ameshindwa kubeba mkonga wake? Eh? Ushawahi kuona? Brother, mimi nipo kama tembo, siwezi kushindwa kubeba mkonga wangu. Na kitu ambacho usichokijua pia, sitoweza kumwacha mwanangu. Sawa? Mwanangu mimi awe amekuja kwa staili gani, awe amekuja yuko vipi, yaani aje kivyo vyote. Brother, kaka, ndugu yangu, nitahakikisha nitamtunza na nitamlea mwanangu kwa staili yoyote, na nitahakikisha pia nampambania kwa chochote. Kikubwa Mwenyezi Mungu anisaidie mwanangu aje.
Yes. Una moyo wa ujasiri sana Kabumba, na hivyo ndio inavyotakiwa mwanaume hivyo. Ili ni damu yako, Huwezi kuikataa. Hata iwe vipi. Sasa hamna shida. Ngoja tuone itakuwaje.
Issue sio kuona. Japokuwa inauma, japokuwa inachoma, lakini hakuna budi. Maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge. Na sina budi kuyavulia nguo ni yakoge.
Sawa sawa.
Tapambana.
Sawa. Nimependa sana ujasiri wako. Nimekubali sana. Mimi nitakuunga mkono kwenye hili swala. Siwezi kukaa nyuma. Nitakuunga mkono, nitakuwa bega kwa bega na wewe kuhakikisha kiumbe kinachokuja kinakuwa katika sehemu salama. Tutakilinda wote, tutakipambania wote. Sitokuacha. Huyu ni ndugu yangu, ndugu yangu wa damu kabisa. Tumetoka mbali. Siwezi kukuacha uteseke. Yangu ni hayo toka Kabumba. Sina.
Okay, anyway. Tunaenda kule juu.
Twende nyumbani kwanza. Nama kumwona shemeji na siku nyingi sijamuona shemeji.
Kwa nataka nikamwone jamaa mmoja hivi anaitwa Bwana Tommy, yupo kule juu.
Achana Tommy.
Au anyway, twende nyumbani.
Fresh.
Au
Uko nyumbani huko unapataka. Na siku nyingi sijamuona shemeji.
au
Kwa hiyo twende mka nikamcheki shemeji kwamba hali yake vipi, inaendeleaje. Tommy tumcheki baadaye.
Kweli?
Shem.
Kweli?
Shem.
Kweli?
Shem.
Fanya mpango tumpeleke hospitali.
Punguza jazba. Hatuende hospitali. Twende kwa mganga.
Karibuni sana, karibu. Natakiwa mwache hapa, mtamfuata kesho. Nitakuja kesho asubuhi mapema. Kuna dawa nataka nimwekee.
Kwa mganga, mke wangu atapona vizuri kabisa.
Usiwe na shaka, atapona, atakaa sawa. Hivyo basi, njooni kesho asubuhi, sawa?
Sijali, atakaa sawa. Kesho asubuhi natakiwa mje na dawa, mvumbasi na kuku mweusi ambaye ana rangi mbili, mweusi na mweupe. Kesho mapema muwahi hapa Kilingeni. Mmenielewa?
Binti nyoka, maumivu ya historia.
Unasikia kaka? Usichoke kaka. Haya ndo maisha. Na binadamu tumekuwa changamoto nyingi sana. Changamoto zenyewe ndio hizi kaka. Kwa hiyo kaka, piga moyo konde. Hizi shida zote hizi zitapita kaka. Sawa? Usikate tamaa. Ukikata tamaa wewe, hata mimi pia unanionyesha kaka. Kwa hiyo kaza, tupambane ili swala liishe kaka.
Kwa nini kila siku ni mimi tu? Kwa nini mimi? Yaani nashindwa hata kuelewa. Nashindwa kuelewa.
Usiseme hivyo kwamba kila siku wewe kaka. Unapoelekea ni kubaya. Huwezi jua Mungu amepanga nini mbele. Huenda mitihani yote hii ameleta kwa sababu fulani. Usifike sehemu ya kusema kwa nini mitihani yote hii ya kwako. Utafika sehemu mbaya, utakufuru kaka. Kwa mimi ninachokuomba, piga moyo konde, kaza. Maadamu mganga ametuhakikisha kabisa haya maswala haya yataisha, ila tutafute vitu ambavyo amevitaka.
Sawa, mimi sema kupata kuku ambaye alomhitaji mganga. Unajua. Kwa sababu napajua pale kwa mzee Sharifu pale kuna kuku pale. Sasa sijajua mvumbasi pata wapi.
Kuhusu mvumbasi usihofu. Bondeni kule niliuona kwenye shamba la mzee Hashimu. Kwa hiyo kwanza sasa hivi hapa cha kufanya, tuanze na kuku kwanza. Tukishapata kuku, tuende kule kwenye shamba la mzee Hashimu tukachukua mvumbasi.
Sawa. Sasa
Binti nyoka, binti nyoka, binti nyoka, nyoka nyoka. Eti bila bibi na babu nisingekuwa hivi. Leo wamekuwa maadui zangu, kisa